Jana ilikuwa ni siku ngumu kwangu, lakini kwa viongozi wote wa KMC FC, kwa mashabiki, tulipata mtikisiko kwa lile ambalo lilitokea.
Ndio.
Lakini watu wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi.
Ndio.
Tumempa timu mwalimu, mwalimu amepata muda si mrefu sana, lakini bado anaendelea kuitengeneza timu katika kiwango ambacho sisi tunataka. Tulianza mechi yetu ya ligi na Namungo. Ilikuwa almanusura siku ile tutoke na ushindi kule Namungo, lakini wakadraw dakika za mwisho.
Kabisa.
Tulipata nafasi ya kukiona kikosi tulivyocheza na Namungo, mliona mchezo haukuwa mbaya sana.
Kabisa.
Kwa hiyo mechi yetu ya pili imekuwa na Yanga, yametokea hayo yaliyotokea. Sasa mimi niseme bado tunayo nafasi. Ligi kama iliyopita kwenye msimu uliopita, mpira wa Tanzania unakuwa. Mpira wa Tanzania sasa unaanza kuwa na ushindani mkubwa.
Ndio.
Na timu hizi kubwa, chukulia Simba, Yanga, Azam, tunasema hawa ni magiant, wamewekeza sana kwenye timu zao. Uwekezaji ambao umefanywa na Yanga ama uwekezaji ambao umefanywa na Simba ama na Azam si uwekezaji ambao umefanywa na timu nyingine ikiwemo KMC FC.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kupambana na mtu ambaye kwanza amedhamiria kushinda, pili amejiandaa kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo ile ilikuwa ni do or die, tufe sisi ama afe yeye. Na unajua kutokana na ushindani wa hizi timu ambao sasa hivi upo Simba na Yanga, Yanga hataki tena kulegea ama kupuuza hata mechi yoyote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata sasa hivi angekuwa anacheza na timu yoyote, yeye anaingiza timu yenye nguvu kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nasema ile ni faraja. Jana nilijipa faraja na baadaye nikaongea na wenzangu nikawaambia namshukuru Mungu tumeanza na timu kubwa mapema. Imetufanya tujue tuna mapungufu kwenye eneo gani, wapi tunatakiwa turekebishe, wapi tunatakiwa tujipange kukabiliana na adui katika michuano mingine inayofuata. Kwa hiyo ndio maana nimetangulia kusema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Kufungwa zile goli 5, ingawa mimi nasema zilikuwa ni goli nyingi zilizotokana na uzembe na pengine na kutojiamini kwa wachezaji wetu, inatupa sasa nafasi ya kujipanga vizuri.
Ndio.
Na niendelee kukupa imani, yale yaliyotufika mwaka jana nataka uamini hayatatufika mwaka huu.
Wow.
Sisi tunakwenda kujirekebisha na tutafanya vizuri kwenye mechi zetu zinazokuja.
Wow. Umeelezea vizuri sana namna ambavyo KMC waliingia, na kiusema ukweli jana Yanga waliwapangia kikosi heavyweight sana.
Kabisa.
Unaweza ukajiuliza walikuwa wanacheza na Simba au walikuwa wanacheza na Azam. Unamweka Pacome Zouzoua pale, wamwita Zizu sasa hivi, unamweka Aucho na Mudathiri pale chini, yao yao huyu huku juu Nixon, kule unamweka Musonda Moloko, sijui ulikuwa unataka kuua nini yani. Yaani kama tembo linacheza na simizi hivi.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kwa ujumla wake mmesajili wachezaji vijana sasa hivi na mmepata pia bahati ya kuwa na wachezaji wengi kwa mkopo kutokea Azam FC wenye experience kabisa.
Kabisa. Kabisa, kabisa. Kabisa.
Unadhani kulikuwa kuna haja ya pengine kuwa na wachezaji wengine wachache ambao wana experience ili kuweza kuwa lead wale wachezaji wengine vijana?
Ni kweli hilo tunaendelea kulitathmini. Tunaendelea kulitathmini, of course dirisha hilo linakwenda, lakini bado tutakuwa na dirisha dogo. Bado mimi nasema tumwamini mwalimu.
Ndio.
Bado tumwamini mwalimu, mwalimu ni mzuri na hata wale vijana ni wazuri, wanaendelea kujifunza, na hakuna kujifunza kuzuri kama kujifunza kupitia makosa.
Yeah.
Unapojifunza kupitia makosa, unapokuja kujisahihisha, unajisahihisha katika mafanikio makubwa. Kwa hiyo tutaendelea kuleta watu wenye uzoefu. Tutaendelea kuleta watu wenye uzoefu, lakini vile vile na kuwatengeneza hawa waliopo ili waweze kuwa na imani, wawe na confidence ya kwamba tunapoingia kwenye mapambano, basi mapambano yale yawe ni ya namna gani. Nadhani unaona jana uwanja ulikuwa umejaa Yanga, na jana Yanga walikuwa wanaitumia mechi ile kama vile wako kwenye fainali.
Sana.
Kwa hiyo hilo nalo inawezekana liliwashock wachezaji wetu na nini, na wengine bado ni vijana, lakini nafikiri as days go on, kadri siku zinavyokwenda, tutaendelea kuimarisha kikosi chetu.
Ndio.